Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Kenya imefungua kikao cha saba cha mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mazingira UNEA 7 hapa Nairobi kwa wito wa hatua za dharura na za pamoja kukabili migogoro inayozidi kukithiri ya mazingira duniani. Akiongea wakati wa ufunguzi, waziri wa mazingira Daktari Deborah Barasa amewataka viongozi kukoma kujifunga na ahadi za kiwango fulani na badala yake kukumbatia suluhisho jasiri, jumuisha na endelevu litakalo rejesha ecosystem na kuongeza ustahimilivu na kulinda jamii hatarishi.
This assembly rightly focuses on three key imperatives. First, to spark sustainable solutions that bring multiple benefits, restoring ecosystem, supporting livelihoods, cutting emissions, and eliminating waste. From Kenya's rural heartlands to cities around the world, we must turn hopeful ideas into real change.
We are all interconnected on this planet, and we all want the same thing, a better future for ourselves and for our families. The foundation stones of such a future are a stable climate, a safe and clean, sustainable environment, and a pollution-free future.